Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninaitwa Pastor Winnie Kilemo. Ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa la Empower Life Church. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba kwa Pembe, na ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Chomoza ya Clouds TV. Na siku ya leo Mungu analo neno kwa ajili yako, na nitakuwa nikizungumzia kwa habari ya kanuni ya kupanda na kuvuna. Je, umewahi kujua ya kwamba kila unachokipanda katika maisha yako ni mbegu ambayo wakati fulani, majira fulani, mbegu ile utatakiwa kuivuna? Na kama ulikuwa hujui, basi ninatamani siku ya leo tupitie vipengele kadhaa katika neno na tuone kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Ila ninaamini kabisa kila mtu unapoenda shambani kupanda una matarajio ya kuvuna zile mbegu ambazo umepanda. Na uzuri ni kwamba kila mbegu unapoipanda, ukipanda mbegu moja ya muhindi utavuna mbegu 50 na zaidi. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya, iwe nuruni au gizani, ujue ni mbegu ambayo unapanda. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, neno la Mungu linasema msidanganyike, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo kama chochote ambacho unakipanda ndicho utakachokivuna, lazima ujitahidi sana, usiishi maisha ya hovyo, usiishi maisha yoyote ukifikiri kwamba Mungu haoni. Kuna vitu ambavyo yumkini tunaviishi watu hawaoni, na jamii inayotuzunguka hatuoni, hawaoni, lakini yuko Mungu anayeona sirini, ambaye anaiona ile mbegu, na ujue wakati fulani mahali fulani utakuja kuivuna. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa ukisoma ile Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 9 mstari kuanzia ule mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, ukisoma kuanzia mstari wa sura ya 9 kuanzia ule mstari wa kwanza. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Mstari wa 3 anasema, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Ukisoma hii habari utajua kabisa, tunakumbuka kabisa ya kwamba Daudi alikuwa rafiki yake sana na Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli, na kuna namna ambavyo Jonathan alimtendea mema mengi sana Daudi, especially katika kile kipindi ambacho baba yake alikuwa anataka kumuua, na alikuwa anamletea taarifa na alimsaidia mazingira mengi sana na Daudi ya kuweza kuuliwa na Jonathan na Sauli. Na kwa bahati mbaya siku moja Sauli na mtoto wake Jonathan walienda vitani na wote wakawa wamefia kule. Kitu gani ninachotaka kusema? Pamoja na kwamba Jonathan alifariki, lakini Daudi alikumbuka ule wema ambao aliwahi kumtendea. Na tunaona baadaye akishakuwa mfalme anaukumbuka ule wema na anasema ni kweli Jonathan hayupo, lakini yuko mtoto wake, yumkini katika ile nyumba yuko mtu ambaye ninaweza nikafanya kitu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba Mungu akitenda jambo kupitia Daudi, na Daudi anaenda anachukua yule Mefiboshethi aliyekuwa amepata ulemavu, akamleta katika nyumba yake, akamwambia utakula katika meza yangu daima, akamrudishia mashamba ya babu wake Sauli. Na hiyo ni mojawapo ya faida ya kuweza kutenda mema kwa ajili ya watu. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu hiki hiki cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, ukisoma kwenye ile sura 21, Samueli wa pili sura 21 anasema kulikuwa na njaa Siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si watu wa Israeli, ila ni Wamasalia wa Amori, na wana wa Israeli walikuwa wamewapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, ni watendee nini? Naomba niishie hapo. Tunaona pia kwamba wana wa Israeli walipitia njaa kali kwa sababu tu ya matendo ambayo Sauli alikuwa amefanya kwa kuwaua Wagibeoni. Mungu akaona hasira, ile damu iliyomwagika Wagibeoni ikaachilia laana katika ardhi ya Israeli. Wakapata njaa miaka 3 mwaka kwa mwaka, mpaka Daudi alivyoamua kumuuliza Mungu, why is this happening? Ninachotaka kusema ni nini? Yumkini katika maisha ya kawaida tuna vitu tunaweza kuwa tunavifanya hatuvijui na hatuoni kama yatakuja kutokea madhara, lakini mwisho wake yale madhara yanaweza kawapata watu wetu katika nchi. Kiongozi anaweza akafanya mabaya pasipo kujua, na kama wananchi wakapitia adhabu ya zile dhambi ambazo kiongozi amefanya. Lakini kiongozi wa familia, labda baba, kuna dhambi ambazo umezitenda kwa siri na pasipo kujua, kwa kuta kwamba watoto wako wanalipa gharama ya ile dhambi ambayo wewe umeitenda. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Esther tunaona ya kwamba Hamani anauawa yeye pamoja na watoto wake wanatundikwa kwenye mti kwa sababu ya ule uovu ambao alikuwa ameufanya kwa ajili ya kutaka kwenda kuwaua Wayahudi. Na tukisoma pia kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona habari za Abimeleki. Alimtamani mke wa Ibrahimu na watu wa nyumba yake wote wakawa wamepata utasa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninataka tu nikukumbushe siku ya leo, unapofanya jambo lolote, kumbuka hiyo ni mbegu unapanda. Unaweza kuwa unaipanda nuruni, unaweza kuwa unaipanda silini, lakini ujue ya kwamba ni mbegu unaipanda. Kuna mabinti sasa hivi hamjaolewa na masponsa wenu ni waume za watu. Unatembea na mme wa huyu, unatembea na mme wa huyu, unatembea na mme wa huyu. Before you know it, unaweza ukajua ni kwamba unakula raha mjini, lakini kumbe baadaye ukija kuolewa na wewe ukakuta mume wako anabebwa na wanawake wengine. Before you know it, kumbe ni ile mbegu ambayo uliipanda ya kutembea na waume za watu. Lakini kuna wazazi ambao ni wanaume wamezaa watoto, lakini leo hii wanachukua wabinti wadogo wadogo wa watu. Leo unatembea na kabinti yaka, kesho unatembea na binti huyu, pasipo kujua ile mbegu inakuja kurudi katika familia yako. Unakuta watoto wako pia katika umri mdogo wanaanza kuchukuliwa na wanaume, na kumbe ni ile mbegu ambayo ulipanda. Leo amua kuishi maisha safi mbele za Mungu na mbele ya watu. Unajua ziko mbegu mbaya uliwahi kupanda na ukuwahi kuzitubia. Mbegu hizo tafadhali na kuomba rudi mbele za Mungu, katengeneze na uanze upya. Kuna mambo ambayo yumkini yanatokea katika familia. Kuna magonjwa ambayo yanaendelea hauwezi kuyajua yametokea wapi. Lakini ukitafakari yumkini babu wa babu yako kuna dhambi ambayo aliwahi kuifanya na ilikuwa kama mbegu ambayo imeleta matokeo mabaya kwenye familia. Kuna familia ambayo watu hawadumu kabisa katika ndoa. Kuna familia ambazo kila mtoto wa kwanza wa familia ile aliye wa kiume anafariki. Hayo yanaweza kuwa ni matokeo ya mbegu mbaya za watangulizi wetu waliowahi kuzipanda na hatujui, before we know it tumepokea matokeo yaliyo mabaya. Kanisa letu tunapatikana Igoba, njia ya Masana, kama ukitokea njia ya Mwenge, Ubungo, Kawe, panda magari yanayopitia njia ya Goba kuelekea Mbezi Mwisho, utaomba msaada kushuka kwa Pembe. Panda magari yanayopitia njia ya Goba na omba msaada kushuka kwa Pembe. Lakini kama umetokea Mbezi Mwisho, umetokea Kibao, umetokea Kinyerezi, unaweza pia ukapanda magari yanayoelekea Makumbusho kupitia njia ya Goba, utaomba msaada kushuka kwa Pembe. Ukishuka utaliona bango kubwa sana limeandikwa Empower Life Ministry, we transform lives. Karibu sana na nitafurahi kukuona ibadani. Unaweza ukaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Pastor Winnie Kilemo, lakini pia unaweza ukatupata kwa namba ya simu 0769 14 11 05, 0769 14 11 05. Usiache kunifuatilia hapa hapa Chomoza ya Clouds TV kila Jumapili majira na wakati kama huu. Shalom, shalom.